Tuhamie upande wa pili sasa, wekundu wa Msimbazi Simba, wao ni kama wanachekelea kwa maana kundi lao wanaona kwamba ni jepesi, tofauti na Young Africans wanakwambia huko hamtoboi, wao wakiwa na imani ya kwamba wanakwenda hatua ya robo finali. Umeliona kundi la wekundu wa Msimbazi Simba, una nini cha kuzungumza katika hili?
Ya, nafikiri Simba amekuwa na imani kubwa sana ya kwenda kwenye hatua inayofuata, na ingawa wakiamini kwamba ni kundi mchekea, lakini mi binafsi naamini Simba pia ipo kwenye kundi gumu sana kama tuchakulia kimzaa.
Una imani kwamba Simba
Naona kabisa Simba kama atachukua kwenye hii engo ambayo wanaenda nayo hivi sasa, Simba haendi popote.
okay, wanatakiwa kubadilika kimtazamo
Yaani wanatakiwa kubadilisha mtazamo huo kwa uharaka, na inawezekana wanatembea na rekodi ya kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu jana. Sasa kama watatembea na hiyo taswira kichwani kwenye ligi ya mabingwa, mapema sana watarudi uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
mapema sana.
Mapema sana, kwa sababu huku hatuangalii timu ambayo labda ilishika nafasi ya pili kwenye ligi yake ama ilishika nafasi ya tatu kwa namna moja ama nyingine, kivyo vyote. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wanakiheshimu sana kwenye ligi ya mabingwa, watu wanacheza sana kwa malengo. Inawezekana ukawa bora sana kila kitu, lakini sehemu moja tu ukikosea wenzako wakakuadhibu, imeisha. Ni dhahiri, tukumbuke tu, turudi misimu kadhaa nyuma, Simba anakwenda kucheza na Orlando hatua ya robo finali kama sikosei, kama sio robo, kama sio finali, nusu finali ni robo.
Ilikuwa ni robo robo, anaitafuta nusu fainali.
Yes, anaitafuta nusu finali. Sasa anaenda kucheza na Orlando Pirates uwanja wa Benjamin Mkapa, akamtundika goli moja, goli kifungwa na Shomari Kapombe kwa mkwaju wa penalty. Twende kwenye madaraja ya Orlando na Simba. Orlando ni bora, lakini Orlando alifanya kosa akaadhibiwa. Na Orlando alikuja kwenye ile mechi akiwa anahitaji kuthibitisha kwamba yeye ni bora, alikuja hakutaka kuzuia, hakuwa na tahadhari yoyote ya kujilinda, alishambulia, lakini baadaye Simba anafaidika kwa mkwaju wa penalty ambao ulisababishwa na Bernard Morrison. Rudi kwenye mechi dhidi ya National Ahly, Simba anashinda goli moja, goli linafungwa na Luis Jose Miquissone. Kwenye madaraja ya ushindani National Ahly ni mbali sana ukilinganisha na Simba, lakini National Ahly alifanya kosa akaadhibiwa. Kwa hata Simba inawezekana kwenye hili kundi anahisi basi katika wale wakubwa kwenye kundi lake yeye ni wa pili, lakini kama atafanya makosa ni haraka sana kutoka. Simba na experience di Tunis ambayo kucheza nusu fainali, fainali ligi ya mabingwa ni jambo la kawaida kwa upande wake. Unajua Yanga ipo kwenye kundi gumu, lakini Yanga ana National Ahly ambaye ndo bingwa mara nyingi zaidi kwenye kombe hili. Ukirudi kwenye vilabu vingine vimebaki Farabati na Jessica Kabili hawana mwendelezo mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa kwa maana kushiriki. Unaona kwa pale wamekuwa wakipishana, kuna wakati utamwona Raja Casablanca, Wydad Casablanca, ndio maana mbali na kuwa Wydad Casablanca kwa hivyo kwa maana amekuwa ana wakati mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado kwenye renki za timu bora barani Afrika amekuwa akitajwa. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na huo mwendelezo. Sasa kwa Farabati si timu ambayo imekuwa na mfululizo sana wa kushiriki, lakini kwa Simba wanacheza na experience, mfululizo wa kushiriki upo, kwa maana tunarudi sasa kwenye uzoefu, experience anayo kuu ya kutosha sana experience Tunis. Lakini urudi kwa Atletico de Rwanda,
Petro Atletico.
pia ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na mfululizo wa kushiriki kwenye michuano na imekuwa na nyakati bora sana. Timu pekee ambayo labda inaweza ikawa ni ya kugawa pointi kwenye kundi hili ni Stade Malien, japo pia nayo sio ya kuchekea. Kwa hiyo Simba wamekuwa wakiishia kwenye hatua ya robo finali kwa sababu ya wakati mwingine kuweza kudharau wapinzani ambao wanakutana nao.
Sasa
Kwenye msimu ambao Simba atashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali na watu tukamshangaa sana ni msimu
huu msimu anatakiwa kwenda
huu. Simba ni msimu wa kwenda hata nusu finali kama inawezekana, kwa sababu kama Simba atafanikiwa kuvuna pointi 6 uwanja wa nyumbani, 6 kwa maana ya akachukua 6, kwa maana akachukua 3 kwa Esperance de Tunis, akachukua 3, hao ndo wanaomsumbua.
Esperance de Tunis kwa Petro de Atletico.
Mimi kwa huyu sina shaka, kwa huyu sina shaka, naona kabisa anaweza akachukua hata 4, kwa maana akachukua 3 zake nyumbani, kule akaenda kuchukua alama moja, wakagawana alama, Simba akaenda.
Huyu Stade Malien.
Lakini pointi 6 kama atazichukua uwanja wa nyumbani, Naona kabisa akiungana na Esperance Tunis. Ukumbuke kwenye hivi vilabu vinne wanaotakiwa kwenda ni wawili. Na sifikiri kama kuna mtu yote anamuona Esperance de Tunis akishindwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa maana hapa ilivyo ni kwamba Esperance de Tunis yeye ni kama kwa asilimia kubwa tumempa nafasi ya kwenda. Kwa hiyo inarudi kwa Simba na Peter Totiko de Luanda, nani ambaye ataungana na Esperance de Tunis. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba anapaswa kwenda kwa sababu msimu huu Simba ana wachezaji wenye CV kubwa kulinganisha na msimu uliopita.
Msimu uliopita ambao walifika finali
Simba msimu uliopita kacheza fainali akiwa na idadi kubwa ya wachezaji wapya 14.
14,
Na sio tu ni wapya, wana uzoefu.
lakini msimu huu ameshapata experience wako pale.
Jean Charles wa Debora Fernandes Mavambo, kina Valentin Nouma, kama kina Joshua Mutale hawana uzoefu sana kwenye michuano ya kimataifa.
Joshua Mutale,
Lakini msimu una uzoefu wa msimu uliopita ama una ubora wa wachezaji ambao walikupa kitu kizuri kwenye msimu uliopita kucheza fainali. And then unakwenda kumuongezea Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu ambaye amecheza hadi kwenye michuano ya dunia hii.
Kombe la dunia klabu.
Si ndio? Una Lucien Delok ambaye hatua kwake ni jambo la kawaida. Una Neo Maema. Kwa hao tu wachezaji uwezo wa kuipeleka Simba kwenye hatua inayofuata upo. Sasa ni kivipi Simba hatachukua CV za wachezaji alionao na kuacha maneno yanayozungumzwa uwanja adhirike ndani ya pitch? Kwa sababu Simba ukumbuke msimu ana moja kati ya kitu ambacho nimekiona kwa Simba toka msimu umeanza, akupi imani ya kushinda mechi inayofuata. Yaani hicho ndio kitu bado ambacho kinawasumbua Simba na Yanga. Inawezekana kwa sababu ameanza na Fadlu Davids akaondoka, Selemani Matola kwa wakati wake akaenda mbali zaidi akamchukua Hemedi Morocco. Kila mmoja alikuja kuja na vitu vyake. Kwa hiyo bado hakuna muunganiko ambao unaweza ukaifanya timu ikashinda kila mechi. Na ndio maana ukirudi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Nsingizini, Simba jinsi ambavyo alicheza hakuwa anakupa imani ya kwenda kushinda Mzizima Dabi. Na kwangu mimi kama Simba angefungwa dhidi ya Azam nisingeshangaa.
Kutokana na performance inaonyesha.
Na hapa hata mimi naamini kwamba baadhi ya, yani kama Simba wana akili au niseme tu kama Simba wanaona hicho ambacho nakizungumza mimi. Simba walishukuru sana hii Mzizima Dabi kusogezwa.
Okay, mambo yamekuwa vibaya.
Mambo angekuwa vibaya, wangeanza kwa sababu tayari Yanga ameshadondosha alama. Kwa hivi sasa Simba hataki kudondosha alama hadi pale ambapo aidha hata yani itashindikana basi yani hata kupata, lakini kudondosha alama kwa hivi sasa Simba hataki kudondosha. Kwa hiyo naona hicho kitu kwamba Simba bado kinawasumbua, hakuna chemistry ambayo inaifanya timu ikacheza kwenye flow ya ubora wa kikosi na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenda kuzishinda mechi zao.
Sawa, Yusufu, mara baada ya Young Africans kwenda Zanzibar, msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameandika bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba home alone, akiweka picha ya Benjamin Mkapa, uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Yes. Kwa maana vilabu vyote vitatu vimekwenda Zanzibar, anakuambia wakubwa peke yao wamebaki pale. Inaenda kuwa na impact kiasi gani kwa mnyama kucheza katika dimba la Mkapa?
Nafikiri ndio uwanja pekee ambao shabiki yoyote wa Simba anafurahia Simba ikiwa inacheza michuano ya kimataifa ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Na nafikiri amefurahi zaidi kwa sababu kutakuwa na uhuru mkubwa wa wao kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko ambavyo kila timu ingeweza kuutumia.
Sawa sawa.
Na hapa anafurahi zaidi kwa sababu pia mapato yatakuwa ni kwa Simba tu, kwa sababu siamini kama mashabiki wote wa Young Africans wataenda Zanzibar. Kwa mashabiki wa Young Africans watabaki Dar es Salaam kwa kushindwa kumudu hizo gharama. Na wataenda uwanja wa Benjamin Mkapa kumshuhudia mpinzani wao. Na mbali na hapo tu, historia ambayo Simba amekuwa nayo kwenye uwanja. Simba amemfunga, nilikuwa namzungumza National Ahly.
Piga pale.
Amemfunga Kaizer Chiefs, amemfunga Orlando Pirates, amemfunga AS Vita, amemfunga Berkane, JC Saula.
Iso alikula chuma saba zile.
Nafikiri kuna ya na ndo uwanja ambao Simba ameshinda goli nyingi zaidi kwenye michuano ya kimataifa kuliko uwanja wote.
Alikuwa ni Oroya.
Kwa nafikiri wanafurahia zaidi kwa sababu kwanza waliukosa uwanja kwenye fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Waliumia sana mashabiki wa Simba. Yaani walikuwa tayari kutolewa ama kufungwa hata goli kuliko ambazo walifungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko kwenda kufungiwa Zanzibar.
Lakini mara hii watacheza uwanja wa Mkapa na nafikiri hawatakuwa na kisingizio chochote. Kama Simba atatolewa kwenye michuano ya kimataifa basi tena. Lakini kwa maana ya uzoefu ambao Simba amekuwa nao, ubora wa wachezaji ambao nawatazama, nafikiri tu kuna vitu vidogo ambavyo Dimitar Pantev akiwa kama kocha na meneja mkuu wa klabu ya Simba anapaswa kuviongezea ili viende kumsaidia kwenye michuano ya kimataifa. Lakini mbali na hapo, naiona nafasi ya Simba kwenda kucheza kwa sababu kama atavuka hapa anaenda robo finali, na robo finali ni kitendo tu cha kuamua, yani ni kitendo cha kupanga. Unajua kupanga ni kuchagua. Tunatoka kwenye hatua, kila hatua, yani wanasema kila hatua dua. Unajua ukiwa mdogo ulikuwa unaomba uwe mkubwa, ukiwa mkubwa unaomba uzeeke, yani hivyo. Kwa hiyo hivi sasa hapo kwenye hatua ya makundi, malengo yao ni kufika robo finali. Wakifika robo finali malengo yao yatapanda zaidi. Na kumbuka wanavyozidi kupanda ndio ushindani unavyozidi kuongezeka.
Sasa Yusufu, tumalize na ile hapa. Huku kuna Young Africans, huku kuna wekundu wa Msimbazi Simba. Asilimia za kwenda hatua ya robo finali ni ngapi kwa ngapi? Nataka hapo kwa ufupi zaidi. Tuanze na mnyama, asilimia ngapi kwenda hatua ya robo finali?
Asilimia za wekundu wa Msimbazi kwenda kwenye hatua ya robo finali bila kumumunya maneno, mimi binafsi nampa asilimia 60.
Asilimia 60.
Kwa nini? Kwa sababu ukimwacha Experience de Tunis, sio ni timu ambayo inaweza ikamzuia Simba.
Okay.
Na uzoefu ambao amekuwa nao, lakini nafasi ambayo yuko nayo atamaliza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inawezekana akaanza vibaya lakini akamaliza vizuri. Na kumekuwa na hiyo kasumba ya Simba nyakati anaanza vibaya na anamaliza vizuri. Hiyo inakuja kutokana na uzoefu ambao Simba amekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa.
Sawa, huyu asilimia 60.
Simba ndio timu pekee ambayo imeshiriki mara nyingi zaidi kwenye michuano. Na nafikiri nikisema ndo baba wa ligi ya mabingwa ama kwenye michuano ya kimataifa, sasa ndo baba wa michuano ya kimataifa kwenye ligi yetu, nitakuwa niko sahihi.
Sawa, huku kwa Young Africans?
Kwenye African sasa pia bila kumumunya maneno, naomba niwe mkweli. Young Africans ndiye bingwa msimu uliopita, amebeba mataji matano, lakini moja kati ya kitu ambacho Young Africans anacho, amekuwa bora sana ndani kuliko kwenye michuano, kuliko nje, kuliko kwenye michuano ya kimataifa. Nafikiri kila mmoja ni shahidi kwamba msimu uliopita Young Africans hakustahili kuishia kwenye ile hatua ambayo aliishia, kutokana na ubora wa kikosi ambacho alikuwa nacho, na hata msimu unaanza tuliamini zaidi Young Africans atafanya vizuri kuliko Simba kutokana na mabadiliko ambayo Simba aliyafanya, alafu unalinganisha na ubora wa Young Africans ambao alikuwa nao. Lakini this time pia hawajaanza vizuri msimu. Sitaki ni tafsiri moja kwa moja kwamba hivyo walivyoanza ndivyo ambavyo watamaliza, lakini asilimia za Young Africans kwenda kwenye hatua inayofuata I say ni chache sana, kwa sababu kuna National Ahly, hiyo ni lazima, yani hata yeye anajua kabisa hapa ni pagumu.
Hapa pagumu.
Lakini cha kufanya Yanga pia kusanya alama 6 za Benjamin Mkapa dhidi ya Farabati, dhidi ya JS Kabylie. Kakusanya alama 3 za JS Kabylie, katoe sare na National Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kushinda kule itakuwa ni ngumu. Alafu tuangalie matokeo ya mpinzani wake Farabati atakuwaje. Kwa hiyo yeye na Farabati wataamua nani anakwenda kuungana na National Ahly. Asilimia nampa asilimia 45.
45 kwenda hatua ya makundi.
Yes, ataenda hatua makundi kwa asilimia 45, kwa sababu kwanza nizeke tu 40.
40.
Asilimia 40.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu malengo yao ni kuishia tu ya makundi. Wamefika. Kwa hiyo kwa maana wameshatimika na malengo yao.
Wameshatimiza.
Inawezekana sasa wasio tena na shauku ya kutaka kwenda mbele kwa sababu malengo yao yametimia. Lakini hiyo mimi naiweka kama ziada. Lakini si maanishi kwamba hizo asilimia 40 kwamba haziwezi kupanda. Zitapanda kulingana na performance ama matokeo ambayo watakuwa wanayapata kwenye kila mchezo.
Kwa dakika moja, kwa takwimu hizi ambazo asilimia ambazo umezitoa kwenda hatua ya robo finali, Young Africans ana chochote cha kujifunza kwa Simba hatua hizi?
Yeah. Kikubwa sana. Yaani Yanga atakataa kwa sababu wao ni wapinzani na Simba, lakini kwa maana ya kujifunza viko vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Kwanza ni namna ambavyo unaichukulia mechi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Namna ambavyo unaweza ukaona safiri na kwenda kufanya ya uliopo. Nafikiri ni shahidi kwamba Simba Young Africans tutamsifu Hatua ya robo fainali alivyocheza fainali ya kombe la shirikisho, alivyocheza robo fainali dhidi anatolewa na Mamelodi pekee. Lakini Simba tukianza kumleti vigogo ambao wamekufa uwanja Benjamin Mkapa ni wakubwa kuliko ambao Young Africans amewafunga. Kwa hili nithibitishe hilo kwamba Young Africans ana vya kujifunza, nataka nithibitishie msimu National Ahly akandwe, afungwe pale, akandwe pale. Aje Farabati akandwe pale, akachukue alama ugenini ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini vitu vya kujifunza viko vingi sana kwangu mimi.
Young Africans wametangaza rasmi kuhamia New Amaan Complex. Mchambuzi Yusufu, nataka tuzungumze hili. Kwema kwanza ndugu yangu.
Kwema bana, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Vizuri kabisa.
Tumekutana tena. Tumekutana tena.
Unajiandaa na mitihani mdogo wangu.
Lakini ukumbuke hapo hapo tumetoka kwenye sintofahamu kwenye taifa letu, lakini nachoshukuru ni kwamba wote tupo hapa na ni wazima. Lakini pia tuendelee kuwaombea wale ambao wametangulia mbele za haki na kuwapa pole wale ambao wamefiwa ama wameondokewa na ndugu zao.
Sawa. Yusufu, bila shaka umepata habari, Young Africans wametoa taarifa rasmi ya kwamba wamehamia New Amaan Complex kutoka katika dimba la Mkapa mpaka Zanzibar. Hii imekaaje Yusufu, inaleta changamoto gani kwa Young Africans hasa hatua ya makundi ambapo uwanja wa Mkapa umekuwa ni machinjio kwa timu ngeni? Young Africans wanakwenda Zanzibar, wanapata changamoto gani kule?
Yeah, nafikiri kwa Young Africans inawezekana wameangalia zaidi kwenye faida na kuingiza mapato, kwa sababu kama mechi zitachezwa Benjamin Mkapa, kwa maana Simba kwa Benjamin Mkapa, Yanga naye pia kwa Benjamin Mkapa, kuna namna ambavyo mapato atakuwa sio makubwa kiasi hiko, kwa sababu kama Simba atacheza Jumamosi and then Yanga anacheza Jumapili, yani kuna namna inapunguza tu idadi ya mashabiki kwenda uwanjani, sio? Na hii ni sehemu ambayo imezoeleka. Kwa nafikiri hii ni mara ya kwanza Yanga kuipeleka michuano hii kwenye michuano, kwa maana kwenye hii hatua uwanja wa Zanzibar. Lakini nachokipenda kwa Young Africans ni kwamba wao kambi popote. Yani hata ingekuwa ni Azam FC, hata ingekuwa ni uwanja wa KMC Complex, Young Africans hajawahi kuwa na ile tabia kutaka kuchagua uwanja. Popote uwanja akicheza, na kama amejiandaa tu vizuri, sifikiri kama uwanja ni kitu ambacho unapaswa kukijaji sana, lakini ili mradi tu uwanja huo unakidhi vigezo vya CAF uweze kutumika kwenye mashindano husika na basi. Young Africans amecheza uwanja wa Azam Complex mara kadhaa kwenye mechi hizi za kimataifa na amekuwa akifanya vizuri. Lakini pia hata Benjamin Mkapa amecheza, amekuwa akifanya vizuri. Lakini pia hata Zanzibar, hata kwenye mechi za ligi tunaona amekuwa akicheza na anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kitu ambacho kimelenga zaidi kwenye namna ya kuingiza mapato. Ya, ndicho ambacho nimekiona, kwa sababu najua kuwataka mashabiki wa Young Africans ambao wako Zanzibar kuja uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi moja, of course watakuja, lakini watakuja wachache. Kwa hiyo kitendo cha kuwafuata kule kule, maana yake anakwenda kuiteka ile Zanzibar nzima pale, kwa maana mashabiki wote wapenda soka wataingia pale na kwenda kusupport Young Africans. Lakini pia nimependa hapo kwa sababu hawajataka kuwe na mambo mengi, kwa maana Simba atautumia uwanja wa Benjamin Mkapa. So hii yote ni Tanzania. Mapato yakiingia Zanzibar yameingia Tanzania. Ukitumika uwanja wa Benjamin Mkapa, mapato yote ni ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ni viwanja tu ambavyo tuko navyo, tunajivunia kuwa navyo, na ndio maana imekuwa hivi. Lakini kwangu mimi sioni kama kuna doubt yoyote.
Ya, Yusufu, kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba Young Africans kwenda Zanzibar ni kama atakuwa katika uwanja wa ugenini ambao pia inaweza ikawa ni faida kwa wageni, kwa mfano akikutana na Al Ahly. Ingawa kwa Mkapa ameuzoea uwanja, lakini kule ni kama naye yuko ugenini. Kuna ukweli katika hili?
Ya, inawezekana wako sahihi kwa upande wao, inawezekana pia sio sahihi, kwa maana inawezekana wako sahihi kwenye namna ambavyo wamelipokea na kulitafakari. Lakini to me, timu kama National haliana uwanja ugenini. Yani kwa mfano uwanja wa Benjamin Mkapa, National Ahly ameucheza sana na anajua namna ya kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo at least atakavyoenda Zanzibar atafili kama yuko ugenini. Na ukumbuke of course ule ni uwanja wa ugenini, lakini ingekuwa kwa Simba kidogo ningekuwa na doubt, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Simba amekitengeneza uwanja wa Benjamin Mkapa ni Young Africans yeye yani akijao kwa ukubwa kwa upande huo, kwa maana uwanja ambao umekuwa ukimbeba Simba kwenye matokeo ya michuano ya kimataifa zaidi ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ndio maana inapotokea wanahama huo uwanja ama ulivyokuwa ukitengenezwa ulikuwa unaona Hata mashabiki ni kama kuna namna ambavyo wanakuwa wana imani tena ya kwenda kufanya vile ambavyo wamekuwa wakifanya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ingekuwa ni kwa upande wa Simba, mimi binafsi ningeweka question mark, lakini kwa Young Africans ni timu ambayo narudia kusema popote kambi.
Popote kambi.
Popote kambi. Atakapocheza uwanja wote huwa anafanya vizuri. Nimekutolea mfano uwanja wa Azam Complex, amecheza mara kadhaa na akawa anafanya vizuri kiasi ambacho wengi wakawa wanasema unaonekana sasa ndo uwanja wake wa nyumbani kuliko Azam ambaye ndo uwanja wake mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri ni mind ambayo mashabiki wameibeba ya kuamini kwamba kumekuwa na huo ugeni wa hizi timu za bara kwenda kucheza kule Zanzibar. Inawezekana ndo wamebeba kwenye ngo hiyo, lakini kwa maana ya uwanja ulivyo na namna ambavyo Yanga amekuwa akicheza, sifikiri kama mara mwisho Yanga kucheza uwanja wa Amani amepata matokeo mabaya. Kama itatokea basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza, au tuheshimu pia labda wapinzani ambao watakutana nao.
Tukiliangalia kundi la Young Africans, National Ahli yuko pale, wanasema hili ni kundi la kifo.
Sahihi.
Kwa upande wako bila shaka umewachambua wale wapinzani wa Young Africans, hasa kundi lao. Vipi, tunakubaliana na mimi kwamba Young Africans wapo kwenye kundi gumu kweli kweli, wengine wanaita kundi la kifo?
Yanga wapo kwenye kundi gumu wala wapo kwenye kundi jepesi.
Hebu sawa kwamba Yanga
Hayupo kwenye kundi gumu wala hayupo kwenye kundi jepesi.
una maana gani hapo?
Sahihi. Nafikiri tumebeba ile dhana ya kuamini kwamba Yanga ipo kwenye kundi gumu kutokana na performance ambayo yuko nayo hivi sasa. Lakini rudi kwenye Yanga ambayo inacheza robo finali ligi ya mabingwa, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika. Rudi kwa Yanga ambayo imetoka kuchukua mataji matano msimu uliopita. Rudi kwa Yanga ambayo ilikuwa kumfunga mtu goli 5 haihitaji ushauri wa daktari. Hapa ndo utaamini kwamba hivi sasa tunasema Yanga ipo kwenye kundi gumu kutokana na performance ambayo yuko nayo hivi sasa. Lakini Yanga angekuwa kwenye ule ubora ambao amekuwa nao kwa hivi karibuni, ama ambao amekuwa nao kwenye misimu hivi karibuni, ukiacha msimu huu, sifikiri kama doubt ingekuwa ni kubwa sana, kwa sababu kwa National Ahly amecheza nayo, lakini wakuja kwa Farabati ni timu ambayo weko kwenye daraja moja la kiushindani. JS Kabylie pia ni miongoni mwa timu ambayo naamini kwa ile Yanga ambayo inachukua mataji mfululizo mara 4 inamudu kabisa Farabati, inamudu kabisa JS Kabylie. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunasema Yanga ipo kwenye kundi gumu kwa sababu ya performance ambayo amekuwa nayo toka msimu umeanza.
Okay.
Kwa tu, yani nafikiri kama mnanielewa hivi.
Kutokana na performance unasema Young Africans kundi gumu.
Yani kiwango cha Yanga cha ile ambayo tunahitaji Yanga yenyewe ile sio hii ya sasa, na ndio maana unasadiki kusema kwamba Yanga yupo kwenye kundi gumu. Yupo kwenye kundi gumu ni kwa sababu timu ambazo anakwenda kukutana nazo ziko kwenye high performance and then yeye yupo kwenye low performance kwa hivi sasa. Kwa sasa ugumu unakuja kulingana na performance ambayo uko nayo hivi sasa na aina ya wachezaji ambao uko nao. Lakini unarudi kwenye kipindi ambacho unajua Mashabani Soda ya Pemba, una mchezaji kama Yannick Bangala, Khalid Aucho, Fisto Kalala Mayele na wachezaji wengine. Yanga bado kina Stefana Zikiki na Faisali kwa kipindi chao. Ama unarudi hata msimu tu ulioisha, una Khalid Aucho eneo la katikati, Duke Abuya kwenye ubora wake, Mudathir Yahya, Stefana Ziki, and then na Clement Mzize kwenye ubora wake, Pacome Podo Zouzoua. Unamtazama mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli. Hiyo ndo Yanga ambayo ungeiweka hivi sasa kwenye kundi na National Ahly. Timu pekee ambayo tungekuwa na doubt ya kumsumbua Young Africans National Ahly. Lakini zingine angeweza kupambana nazo na hata haya maneno ambayo anazungumzwa nje ya uwanja asingekuwepo. Kwa hiyo anakuja kutokana na mashabiki wana mashaka na performance ya kikosi chao msimu huu.
Ndio maana wanasema kundi gumu.
Ndio maana wanasema kundi gumu.
Pengine pia kukosekana kwa Clement Mzize inaweza kuwa pia ni sababu.
Yani sio tu kukosekana kwa Clement Mzize, lakini tazama hivi sasa kikosi cha Young Africans asilimia kubwa wachezaji ambao wapo hivi sasa. Mimi nikianza, yani hiyo ni tufiche tu, yani tuseme tu ukweli. Usajili wa Young Africans wa msimu hadi hivi sasa Young Africans wamefeli.
Usajili ambao umefanyika msimu huu.
Ambao umefanyika msimu huu, tukijaji Yanga kwenye mechi kadhaa ambazo wamecheza hadi hivi sasa, usajili wao umefeli. Rudi kwa wachezaji ambao walikuwa bora misimu kadhaa nyuma. Maxi Mpia Nzengeli sio yule. Pacome Peodoh Zouzoua sio yule. Kina Yaniki, kwa maana mchezaji kama kina Baka, kina Dickson Job, unaona kabisa kuna vitu ambavyo vimepungua. Kwa hiyo inawezekana ni kulingana pia na mfumo umebadilika, kwa maana makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni, kwa sababu ukirudi tu msimu ulioisha walikuwa na Hamdi Miloud na walikuwa kwenye performance bora. Lakini hivi sasa wamekuwa Ndivyo sio, kutokana na mabadiliko ambayo ameyafanya. Kwa hiyo Yanga hivi sasa inaonekana kwamba wapo kwenye kundi gumu sababu ya iko. Of course sikatai, lakini tayari ukumbuke ushachagua kwenye michuano ya kimataifa, umechagua kwenye ligi ya mabingwa na Yanga ndio bingwa msimu uliopita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anakwenda kukutana na mabingwa wenzake. Sasa tunaposema kwamba yuko kwenye kundi gumu, kwa maana ulitegemea kundi gani ambalo ni jepesi? Hata kundi ambalo wanasema la Simba ni jepesi, tutarudi kukwambia, mimi nitakwambia kundi la Simba bado ni gumu.
Okay.
Lakini Simba inawezekana tukasema kwamba yupo kwenye kundi jepesi kwa sababu amekuwa na mfululizo wa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. And then unarudi kwenye kikosi chao cha msimu huu, unaona kabisa kuna namna ambavyo kimeimarika kulinganisha na msimu ulioisha.
Sawa sawa. Yusufu, nataka tuangazie kidogo hapa. Clement Mzize amefanyiwa upasuaji na atakuwa nje ya uwanja takriban wiki 8 mpaka 10. Na Young Africans ana michezo ya kimataifa. Young Africans wamesajili wachezaji ambao unasema Young Africans usajili wa msimu huu umefeli. Wanakwenda kuwa affected kwa namna gani kumkosa Clement Mzize?
Moja kati ya pengo kubwa sana, lakini naweza nikasema inawezekana pia kwenye kuchagua Clement Mzize hakuwa na machaguo sahihi.
Wana.
Clement Mzize angeamua kwenda kule ambako alikuwa anatakiwa.
Okay.
Kwa mimi ninavyoona, yani Clement angekuwa kwenye ule utimamu wake na angefanya vizuri. Lakini kwa mambo ambayo yako kwa Tanzania ni kwa maana niende tu direct masuala ya kishirikina, kwa namna wanarejesha sana wachezaji nyuma. Arudi akamuombe wakala wake yule meneja yake msamaha. Hiyo sio muhimu. Twende kwenye swali lako la msingi. Clement Mzize ni mchezaji ambaye kila timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa msimu huu ingetamani kuwa naye. Tukimjaji Mzize ambaye amemaliza msimu jana. Inafika hatua ofa zinawekwa mezani na klabu mbalimbali kubwa barani Afrika. Sio kwa sababu labda Clement Mzize alikuwa na klabu ya Yanga ambayo ilikuwa kwenye ubora kulinganisha na misimu kadhaa, kwa maana ilikuwa kwenye ubora ukiacha ubora wa mchezaji, lakini alikuwa kwenye timu bora, lakini pia tuliona mchango wake. Ni pengo kubwa sana kwa sababu ya mchezaji ambaye amechukua sasa nafasi yake. Umeona amekuwa na ingia toka nyingi, bado hajawa kwenye kiwango ambacho wengi wanatamani kukiona au matarajio ambayo aliwekwa. Sasa kwa mchezaji kama Celestin Ecua, sio yule ambaye ametoka ASEC Mimosas.
Sio hiyo.
Musa Balakonte ambaye amepewa viatu vya Khalid Aucho hadi hivi sasa havimtoshi. Arasani Kouma ambaye tunaamini ndo alikuwa mbadala sahihi wa Stefano Ziki, hadi hivi sasa ameshindwa kuthibitisha hilo daraja. Andy Bobo Boyeli ambaye tuliamini inawezekana akawa chaguo la kwanza kulingana na performance ambayo Dube amekuwa nayo, bado ameshindwa kuofa. Yaani unaona kabisa Yanga inavyocheza mechi yake haikupi asilimia magarantii ya kwenda kuishinda mechi inayofuata.
Sawa sawa.
So kwangu mimi, kwa Clement Mzize ni pengo kubwa sana, na hilo hata viongozi wenyewe wanajua, lakini ni sehemu ya mchezo. Yaani kinachotokea kwa Clement Mzize ni sehemu ya mpira. Kuna wakati utakuwa bora sana, watu watakuimba, lakini majeraha yakikuandama, kuna namna atakatua kwenye mstari na watu watasahau kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye Young Africans walikuwa wakimhitaji sana kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini kukosekana kwake kuna namna ambavyo itaenda kupunguza ile reality ya wachezaji wa Young Africans kwenye namna ya kutafsiri kinachoendelea uwanjani. Nilitamani zaidi kumuona ujio wa kocha mpya kwenye mechi hizi ambazo zilikuwa zimepangwa kabla ya maandamano ama hiki ambacho kilitokea katikati. Lakini anakwenda kwenye mashindano akiwa hana muda mrefu na kikosi cha Young Africans, hajajua vizuri tabia za wachezaji alionao, hajacheza mechi tukajua ni kocha wa namna gani, kwa sababu kuandaa tu wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi haitoshi kwenda kupata kile kitu ambacho ulichokiandaa kwenye mechi ya kimashindano. Kwa tulitamani kumuona kwenye mechi kadhaa ambazo zilikuwa zimepangwa kwenye ratiba ligi kuu ili aweze kucheza na aanze kuingiza vitu vyake ama kuangalia kitu gani cha kupunguza na kipi cha kuongeza. Lakini kuahirishwa kwa ligi kwa hivi karibuni kuna namna ambayo pia imekuwa ni
Tarehe 9 wanacheza. Tarehe 9.
yes, watacheza, lakini angeweza kucheza kwenye wiki kadhaa zilizopita and then ikawa na mfululizo wa kucheza hadi hivi sasa, ingekuwa kuna namna sehemu yani kuna namna ingemsaidia na kuwa na sehemu ya kuanzia, kwa sababu CV yake pekee haitoshi kwenda kumfanya Young Africans aende kwenye hatua inayofuata.
Sawa sawa.
Lakini hapa hapa nitarudi kwenye msimu uliopita, nakumbuka msimu unaanza, Engineer Said alisema kwamba malengo yao yalikuwa ni hatua ya makundi, si ndio? Wamefika.
Wameshafika.
Wamefika. Basi useme Young Africans akiishia hapa amefikia malengo yake. Lakini kwa maana ya daraja ambalo Yanga yuko nalo, tunavyomzungumza ndani ya ligi kuu, Yanga kupaswa kuishia hatua ya makundi.
Okay.
Kama Yanga ataishia, Ni zaidi kusema kwamba Young Africans wamefeli. Nafikiri kwa Young Africans sasa tuweke nukta. Tumezungumza sana.
Vipi tukibaki hapo hapo.
Au kuna
Tukibaki hapo hapo Yusufu. Clement Mzize ndo hivyo yuko majeruhi. Kuna kitu Prince Mpumelelo Dube anatakiwa kufanya katika mchezo huu wa kimataifa ili kurudisha imani kwa mashabiki wa Young Africans.
Ya, nafikiri ndo wakati ambao mchezaji ambaye unapitia aidha wakati mgumu ama umekuwa na imani kwa kocha, kama unapewa nafasi ya kucheza basi fanya kweli. Kwa sababu njia pekee ya wewe kuimbwa na mashabiki ama kuzungumzwa ama kupata nafasi ya kucheza ni pale ambapo utapewa nafasi na ukafanya kitu bora.